Yes, bwana, mambo vipi Tanzania, mambo vipi msikilizaji wetu na mtazamaji wetu popote pale ulipo, nikukaribishe katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Kiswahili TV. Na kama kawaida tunaendelea kukutana hapa hapa kuendelea kujulishana yale yote yanayoendelea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Na juzi kati tulikuletea habari ambayo ilikuwa inamhusu mchungaji Dr. Eliona Kimaro ambaye aliweza kupewa likizo ya miezi miwili ya kuhudumia bila kuweka wazi sababu ya likizo hiyo. Na leo hii askofu wa KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani Dr. Alex Malasusa leo kupitia ibada ya Jumapili katika kanisa la KKKT usharika wa Kinyerezi ametangaza msamaha kwa mchungaji kiongozi wa kanisa la KKKT usharika wa Kijitonyama Dr. Eliona Kimaro ambaye Januari 16, 2023 Dayosisi ya Mashariki na Pwani ilimpa likizo ya siku 60. Dr. Eliona Kimaro alitakiwa kuripoti makao makuu pindi likizo yake itakapomalizika, jambo ambalo liliibua taharuki kwa waumini wa kanisa hilo na hata baadhi ya waumini wa KKKT Kijitonyama wakaamua kuandamana wakiomba uongozi wa kanisa hilo umrudishe mchungaji Kimaro. Pia Askofu Malasusa leo amenukuliwa akisema, sote ni Wakristo lakini wengine tumeitwa ili tuwaongoze katika kazi ya Mungu na hawa ni wachungaji, tuwatunze, tuwasaidie, tuwaombee na tuwapende. Mchungaji Kimaro, ndugu yangu, kama ulivyoomba na mimi nasema kwa niaba ya washarika umesamehewa. Aliyasema maneno hayo Askofu Malasusa. Na pia Askofu Malasusa hakuweza pia naye kuweka wazi chanzo kilichosababisha mchungaji Eliona Kimaro kupewa likizo ya miezi miwili. Hawajaweza kuweka wazi kwamba shida ni nini. Na pia tumeona wakati Askofu Malasusa akiendelea kuongea, baadhi ya waumini ambao walikuwa katika eneo hilo tuliona kwamba walikuwa wanalia ama walikuwa wakifurahia kusikia habari njema ya kwamba mchungaji Eliona Kimaro ameweza kusamehewa. Usikose kufuatilia yale yote yanayoendelea hapa hapa Tanzania na nje ya Tanzania katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Kiswahili TV. Na kama bado hujasubscribe, hakikisha kwamba una subscribe ili kuendelea kujipatia habari motomoto.